Kwa hakika Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Hawezi amini William Samoei Ruto ako kule Western kuzindua miradi mbalimbali. Huwezi amini huyu ni mwanamke amezinduliwa pale hivi kabrenda ya kakubrand matunda. Sasa hii ni kazi ya president, ameenda kukambi kule Western, ametumia helicopter, ametumia magari. Usisahau ameambatana na mawaziri, ma MP, wamewacha kazi zao wakienda kuzindua hii kitu. Na kama uamini, wewe sikiza hii video wewe mwenyewe.
Ruto ni hale yao, mtu siandisha ta, mtu ni hale yao, mtu siandisha ta. Ruto he he he, Ruto he tu tu, Ruto he he he, Ruto we. Tutam. Sasa iko tayari. Sasa nachukua, nafungua.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Hey, Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Huu ni mradi wa kwanza. Wa pili ni huyu ameenda pale kukaza kanati. Ameenda kukaza kanati pale hivi Kareri. Yaani William Samoei Ruto anachezea watu. Na yes of course hapo nyuma kuna zile matingatinga zenye hata zikuangi na mchanga, ni ya kuchimba tu kijiko moja, akitoka zinamfuata zinaenda next. Yaani ameshajulikana ni nini anafanya. No wonder watu wamekasirika sana na William Samoei Ruto. Before niweke hiyo video ya watu fulani huko tu kwenye tu wako wakimwambia hapa mambo ni one term. Nataka pia uone mradi wa pili, hata utashangaa how anaweza enda aje kuzindua kinyozi ya kijana ambaye anasema anapatanga customer watano na akipata pesa zote per day ni 200 Kenya shillings. Saa 200 Kenya shillings mtu wangu, hiyo ni pesa ingine kidogo sana ambayo unaweza enda pale as president kuenda ati kuzindua. Kama ingekuwa ni 500 tungefurahia. Hatudunishi huyo kijana hata kidogo, lakini hauwezi enda kama president unasimama pale una waste a lot of time na magari zako zinaguruma hapo nyuma, uko na masecurity, umebebana na helicopter, unaenda kuzindua kinyozi ya kijana ambaye anapata 200 per day. So hiyo ni kuchoma. Hiyo ni kuchoma. Afadhali angekuwa ameshafanyiwa ka finishing, utaona ni kanyumba kama tope. Hiyo hata sio kinyozi kijana, hiyo ni kuact. So hii ni sinema. Hii hata sio kinyozi, ni sinema ama drama.
Sasa tunanyoa hapa pole pole, hata pale nimeweka ka salon kadogo, japo tu vyombo ndo nalemewa tu kidogo. Mheshimiwa, nakuomba kwa mapenzi yako, ningetamani sana unipangeko pia mimi at least.
Nikupangeko. Mimi naona uko na style tofauti tofauti.
Yeah.
Hii sasa mtu anakuja ana choose.
Mtu anachoose hapo, then namnyoa hiyo style yake yenye anataka
Unampangia mpaka inakaa.
kabisa vizuri sana.
Na sasa hii style yako inaitwa nini?
Hii yangu inaitwa Mohawk.
Mohawk.
Yeah. Yeah, hii yangu inaitwa Mohawk.
Hiyo Mohawk ndio iko mbele.
Hii Mohawk haiko mbele, yenye iko mbele sana ni Jordan zenu zile.
Wapi Jordan?
Jordan.
Wapi Jordan kwa hii? Jordan inakaa namna gani?
Jordan ni flat number 1. Yeah.
Oh, hiyo number 1.
Yeah, ndio inaitwa Jordan.
Hiyo ndio iko mbele.
Hiyo ndio iko mbele kabisa.
Sasa ni kusiaka kila kitu.
The most expensive style in barber cuts, Jordan. Yeah. Yeah.
How and it is just you flatten the whole thing.
No, it's the most expensive kwa sababu hata pia inaheshimika.
Okay.
Yeah.
Alafu so kwa kawaida. Okay.
Yeah.
Alafu so kwa kawaida unapata kama customers wangapi?
Kawaida kwa siku naweza pata kama customer 5, 6, 7. Yeah. Yeah.
Na one session ya kunyoa vizuri ni kama shilingi ngapi?
Ni one session ya kunyoa vizuri ni kama shilingi, naweza toka hapa na kama shilingi 200 ndio niko sawa. Yeah.
Per day.
Per day. Lakini sasa ingekuwa vizuri sana juu unajua customer wanakuja wachache kwa sababu sina vile vifaa vingi vyenye vinaweza wavutia. Ningekuwa na vile vifaa vya kuwavutia wangekuja kwa wingi. Manake hata hapa warembo wanataka kusukwa, wanataka kuchomwa nywele, japo sina hivyo vifaa. Yeah.
Na shida mbeleni kwanza ilikuwa kwamba hakuna stima. Sasa kama hakuna stima, hiyo mpango yote
Hakuna stima. Yeah. Mbeleni sikuwa na kazi, lakini vile stima ilizinduliwa tu ikakuja, nikapata kazi immediately. So mimi nakushukuru kabisa. Yeah.
hii kinyozi ulisomea wapi?
Kinyozi mimi sikusomea, ni talent.
Talent, eh?
Hiyo ni talent kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Ni vile tu unaangalia pale una
Yeah, it's my talent from God. Yeah.
sasa tuko na mpango inaitwa recognition of prior learning.
Yeah. Yeah.
Yaani mtu kama wewe ambaye tayari uko na skill ya.
Kunyoa.
Kunyoa.
Sasa huyu Oparanya anaweza kupanga.
Yes. Yes. Yes.
Ako na mpango ya vijana almost 90,000.
Yes.
90,000 kama wewe.
Yes. Kama mimi.
Sasa tukupeleke hapo, tulete watu wa NITA wakuja wakufanyie mtihani kidogo, waone vile unanyoa hiyo Jordan, wanaona hiyo mohawk
Yes. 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 Yes.
vile umenyoa.
Yes.
Wakiona uko sawa, wanakuandikia, wanakufanyia mtihani kidogo, wanakupatia certificate.
Yeah. Thank you.
Sasa unaweka certificate hapo, mtu akikuja unamwambia mimi niko qualified.
Qualified. Yeah.
Si ndio?
Kabisa.
Oparanya. Huyu jamaa tumuingize.
Yeah, huyu. Connect. Huyu. Si unajua huyu?
Yeah, na huyu ni mheshimiwa wangu. Yeah, MP.
Sasa huyu mheshimiwa apangeko.
Yeah.
Sawa sawa.
Mashine ndio utapangeko yeye.
Mheshimiwa nipange mashine.
Nitakupanga na mashine.
Yeah.
Lakini huyu atakupanga na recognition.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
So machine kama hii ni kama pesa ngapi?
Machine kama hii moja inatokanga 9000.
9000.
Yeah.
Aha. So unataka machine ya 9000, ingine gani?
Kuna blow dry na kiti hapo ya kunyolea.
Blow dry kama pesa ngapi?
Blow dry ni 8000 moja.
8000.
Yeah.
Hiyo inakuja 15.
Kuna hii kiti ya kunyolea inakuanga 15,000 moja.
15,000 imekuja 30,000.
Yeah. Yeah, na kuna pale mirror tena.
Mirror.
Yeah, mirror inakuanga 7K hapo.
7K hapo inakuwa 37K.
Yeah, na sink hapo pia.
Sink.
Sink inakuanga 8500.
8500. Hiyo inakuja 42,000.
Yeah, sink. Yeah. Yeah.
Utakuwa umekuwa chonjo.
Hapana, sasa nimekuwa chonjo kulingana na uwezo wako na mapenzi yako.
Hapana, uwezo yangu. Wewe, mimi nataka kupanga na biashara yako.
Yes. So mi kulingana na mapenzi yako, we ni baba yetu, ungenipanga kutoka na mapenzi yako una
Lakini sasa tunafanya hesabu, si ndio? Mahali unaweza kuanzia.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Hapo kwa 42,500.
Yeah.
Si ndio?
Yeah, nitashukuru.
Alafu nikiamua tu kupanga ingine hiyo ni
Ni yetu mimi na wewe.
Lakini tukubaliane.
Yeah.
Unasema jina yako ni nani?
Wycliffe Techera.
Wycliffe Techera.
Yes.
Sasa Wycliffe, tukubaliane.
Yes. Ehe.
Mimi nikikupanga, mimi unajua mimi napata habari nyingi.
Kabisa.
Nataka kusikia ya kwamba ile kitu tumekubaliana hapa umefanya.
Na ukinipanga kesho ukikuja hapa utapata nimeajiri hapo hata vijana wawili. Wao wenye wananiombaga kazi kila siku, japo nawaambia sina vifaa vya kazi, nitawaandikaje? Wakikuja wakipata hapa vifaa nawaambia njooni tusikae idle. Sukia hapa, mimi ninyolee hapa. Hivyo tu. Tuinuane, tutoke down twende bottom up.
Mimi kwangu hizo ni stori za jaba, hakuna hii kinyozi hapo. Hii ni jokes wanatuchezea, na hata kama ni kinyozi angepromote huyo kijana kwanza, itengenezwe at least ikuwe ni kitu ambayo ni ya heshima na vijana wengine kupata motivation, sababu mimi siwezi enda kuchagua mtu anipatie kinyozi ambayo nitakuwa naingiza 200 per day. So naona hapa hivi Faruk ni kama amerudi kazi, na kama kawaida ni ahadi ahadi, soko 15 tutaunda, affordable housing zenye hatujui zitaingiwa na kina nani. So story ni ile ile yani ni wale wale wale, msitu ndio ubadilika. Sikiza hii video na alafu tusikie hiyo ingine ya Wakenya jinsi ambavyo walikasirika kule Western.
7500 inajengwa hapa Kakamega.
Sikiza hii video.
Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mbali na kujenga manyumba, tunajenga soko 25 mpya hapa Kakamega. Jana nilikuwa Malaa. Hapa Malaa tunajenga soko ya shilingi milioni 260 hapa Malaa, na soko ingine tunajenga 25 new markets in Kakamega County, kwa sababu tulikubaliana.
Emala hoye! Emala hoye! Musangalio khulola Mheshimiwa Ruto. Your Excellency, Your Excellency, mimi nilikuwa shahidi wakati ule ulikuja hapa ukaweka taa, ukaja hapa ukaweka barabara. Leo hii umekuja hapa umeweka sokoni. Kwa sababu ya hiyo umeitwa majina kwa sababu yetu, kwa sababu umeleta maendeleo mengi hapa Western, na kwa sababu ya hiyo umeitwa hiyo majina umetuambia hapa. Your Excellency, tuko tayari kulipa 2027 na bandu be Malaa khunyoreka Mheshimiwa William Ruto. Khwenya khumubikha pole urangwa mwana mungofwe. Your Excellency, mwisho kabisa, tuko hapa na shule kubwa sana ile imeingia hapa, inaitwa St. Paul's Ebusia, kwa sababu umeleta sokoni hapa na umeleta lami hapa,
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, nakuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.